فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, nini hukmu ya mtu anayejiua? Na huyu ni mtu aliyekuwa wa khairati, amefanya mambo mengi ya kheri. Jawabu ni kwamba mtu anayejiua kwa ujumla hukumu yake ni kwamba ataangamia katika moto wa Jahannam milele, waliyadhu billah. Hii ni kwa sababu bila shaka yeye hakuridhia maamuzi ya Mwenyezi Mungu, amechukiwa na maamuzi ya Mwenyezi Mungu, na kwa ajili hiyo kaamua kujitoa roho mwenyewe kwa kutokuridhika na yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria katika uhai huu wa duniani, hali ya kuwa uhai huu wote ni mtihani tokea awali ya mtu anapobalighi mpaka mwisho wa umri wake. Huu ni mtihani, ikiwa ni kheri mtihani, ikiwa ni shari vile vile ni mtihani, na mtu anatakiwa awe na subira kwa shari itakamkuta na awe na shukurani kwa kheri au amemkadiria. Lakini yule ambaye hakuridhika na hayo na atakuwa yumo katika makosa makubwa, na akifikia hadi ya kujiua, basi huyo ndio ameshaangamia, kwa sababu hana nafasi tena ya toba. Ataangamia katika moto wa Jahannam milele, waliyadhu billah. Na hii ni hukumu ya ujumla kama tulivyosema. Ama mtu maalumu aliyeonekana kajiua, basi hatuwezi kusema kwamba mtu huyo maalum alionekana kajiua ni mtu anaoingia katika tishio hili, kwa sababu hatuwezi kujua ghaibu. Pengine huyo alipata wazimu mwisho wa umri wake akajiua, au alipata maradhi ikamrusha akili akajiua, au kajiua bila kukusudia, kanywa sumu lakini alidhania dawa na mfano hayo. Kwa hivyo sisi hatuwezi kujua ghaibu, na kwa ajili hiyo ikiwa hatukumshuhudia, lakini hata kama tumemshuhudia, kama tulivyosema, inawezekana akili yake ilikuwa haipo wakati ule, pengine kapata maradhi au wazimu, na kwa hivyo ukamwona anajua, lakini si akili yake. Lakini yule ambaye kajua kwa kukusudia, basi bila shaka hii ndio hukumu yake, na hii imebainishwa na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taradda min jabal, atakayejitupa kutoka mlimani, faqatala nafsahu, akajiua, fahuwa fi nari jahannam, basi atakuwa katika moto wa Jahannam, yataradda fiha, akianguka humo, khalidan mukhalladan fiha abada, adumu na kudumishwa humo milele. Wa man tahassa summan au samman, na yule ambaye atakunywa sumu, faqatala nafsahu, akajiua, fasumuhu fi yadihi, basi sumu yake itakuwa mkononi mwake, yatahassahu fi nari jahannama, anainywa katika moto wa Jahannam, khalidan mukhalladan fiha abada, akidumu na kudumishwa humo milele. Waman qatala nafsahu bihadida, na mwenye kujiua kwa chuma, na hapa chuma kinaweza kuwa kisu, upanga, mkuki na silaha nyinginezo, fahadidatuhu fi yadihi, na atakayejiua kwa chuma basi chuma chake kitakuwa mkononi mwake, yatawajjau biha fi batnihi fi nari jahannama, atakuwa akijichoma tumboni katika moto wa Jahannam, khalidan mukhalladan fiha abada, akidumu na kudumishwa humo milele, yani katika hiyo adhabu ya Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde. Na hii ni kwa sababu kinachozingatiwa ni hatima ya mtu, hata akiwa atafanya mema na kheri kiasi gani, lakini ikiwa mwisho wa umri wake ataharibu akafanya maovu bila kutubia, basi huyo itakuwa amali zake zote za kheri zinabatilika kwa vile hatima yake ilikuwa ni ovu. Na hii imebainishwa zaidi na hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Bwana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema alituhadithia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naye ni msema kweli msadikiwa, kwamba Mmoja wenu umbo lake lina umbwa katika tumbo la mama yake siku 40 nutfa, yani katika hali ya awamu ya mwanzo ya umbile la mtoto aliye tumboni, nayo ni hali ya kuwa ni mbegu za uzazi. Thumma yakunu alaqa mithla dhalik, kisha atakuwa pande la damu au kiumbe kinachogana katika ukuta wa fuko la uzazi kwa muda kama huo, yani wa siku 40. Kisha atakuwa mudgha, yani pande la nyama vile vile kama hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu atatuma malaika kwake na ataamrishwa amwandikie mambo mane. Ataambiwa andika amali yake na ajali yake, yani siku atakayokufa au umri wake utakapomalizika, na riziki yake, wa shaqiyun am sa'id, na kwamba yeye ni muovu au mwema, kama ni muovu atakayeangamia au ni mwema atakayeokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yote yanaandikwa haya kabla hajatoka tumboni mwa mama yake. Na hili halimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anamlazimisha yani mwanadamu awe muovu au awe mwema kwa kumwandikia katika tumbo la mama yake. La, hili linamaanisha kwamba ilmu ya Mwenyezi Mungu inatangulia, anajua kila kitu, elimu yake haina pazia, anakijua kilichotokea, kinachotokea na kitakachotokea, bali hata kisichotokea, kikitokea kingekuwa kinatokea kwa namna gani, yote Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Kwa hivyo elimu ya Mwenyezi Mungu haina pazia, lakini mwanadamu kimsingi kapewa uhuru wa kumtii Mwenyezi Mungu au kumuasi. Akichagua kumtii ndiyo ataokoka, na akichagua kumuasi ndiyo ataangamia kama kutubia kabla ya kufa kwake. Lakini yote haya Mwenyezi Mungu aliyajua kabla mwanadamu hajatoka tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kwa kuapa, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, yani kwa Mwenyezi Mungu, kwamba hakika mmoja wenu atafanya amali ya watu wa peponi mpaka hapatakuwa baina yake na hiyo pepo isipokuwa dhiraa moja, kwa maana karibu na kufa na kuingia huko peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab, lakini kitabu kitamtangulia, kwa maana yale yaliyoandikiwa toka yumo tumboni mwa mama yake. Ikiwa aliandikiwa yeye atakuwa mwovu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa akishajua, basi hapo inamaanisha kitabu kilikuwa kishamtangulia na yeye alijulikana mwisho wa umri wake atakuwa mwovu. Kwa hivyo atafanya amali ya watu wa motoni mwisho wa umri wake, na kwa hiyo atauingia moto. Na hakika mmoja wenu atafanya amali ya watu wa motoni mpaka hapatakuwa baina yake na huo moto isipokuwa dhiraa moja, kwa maana mpaka itakuwa umebakia umri mdogo tu au kadri ndogo ya umri wake, afe aingie huko motoni. Fayasbiqu alayhi alkitab, lakini hapo kitabu kitamtangulia, kwa maana yale aliyoandikiwa alipokuwa tumboni mwa mama yake yalikuwa yashamtangulia, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa akishamjua kwamba mwisho wa umri wake atageuka, aharibu, afanye amali za watu wa motoni. Kwa hivyo kitabu kitamtangulia, atafanya amali ya watu na huyu ni yule ambaye mwisho wa umri wake atageuka baada ya amali za watu wa motoni afanye amali za watu wa peponi, kwa maana atatubia maasi yake yote na atakuwa mwema. Kwa hivyo madamu haya yameshaandikiwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliyajua na elimu ya Mwenyezi Mungu haibadiliki, kwa hivyo atafanya amali za watu wa peponi mwisho wa umri wake, na kwa hiyo ataingia peponi. Kwa hivyo hadithi hii inaonyesha wazi kwamba mtu hata kama umri wote atafanya mema, lakini mwisho wa umri wake, yani haikubakia baina yake na kuingia peponi isipokuwa dhiraa, na hiyo ni picha ya kukurubisha maana. Inakusudiwa kwamba mwisho wa umri wake akigeuka akafanya uovu bila kutubia, akafa na uovu, basi kafa na hatima mbaya, ataingia motoni. Kwa hivyo huyu aliyejiua, hata alikuwa kama alikuwa mwema kiasi gani na kheri kiasi gani kafanya, haitamsaidia kitu, zote amali zake zitabatilika kwa uovu huu mkubwa wa mwisho wa umri wake.
Na hilo limekuja wazi wazi katika mfano hai katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema tulishuhudia pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam vita vya Hunain. Hii ni katika riwaya ya Muslim, na katika riwaya ya Bukhari vita vya Khaybar. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzungumzia mtu mmoja ambaye anajidai kuwa ni Muislamu, kwamba huyu ni katika watu wa motoni. Basi anasema vilipoanza vita, huyu bwana alipigana vikali sana na akasibiwa na majeraha. Akaambiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, yule bwana uliyesema kwamba atakuwa ni mtu wa motoni amepigana vikali na kapata majeraha na amekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yeye anakwenda motoni. Basi baadhi ya Waislamu walikaribia kuingia shaka, vipi mtu tumemuona anapigana vita vikali na akajeruhiwa na amekufa, pamoja na hayo hakuwa shahidi, anakuwa ni mtu wa motoni, kwa nini? Basi walipokuwa katika hali hiyo, ikaja habari, wakaambiwa kwamba hakufa yule mtu, lakini alikuwa kasibiwa na majeraha makubwa, na ilipofika usiku hakuweza kusubiri juu ya majeraha aliyosibiwa, akajiua. Kwa hivyo hiyo ndo habari iliyokuja wakati huo kwamba huyu bwana alifika usiku na majeraha yake na akashindwa kustahimili na kusubiri, akaamua kujiua. Kwa hivyo mwisho umri wake akaharibu. Na alipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo, basi akasema Allahu akbar, ashhadu anni abdullahi wa rasuluhu. Akapiga takbira Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nashuhudia kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hiyo inamaanisha kwamba alikuwa kishaletewa wahi na Jibril alayhi salam au ilham au mfano hayo kwamba bwana yule atakuwa wa motoni. Na kwa hiyo akayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikabainika kweli, japokuwa mwanzo alimuona kapigana vikali na kwamba yeye ni shahidi, lakini kumbe ilibainika alijiua mwisho wa uhai wake, na kwa hiyo kaharibu yote yale alikuwa akiyafanya kabla. Na kwa hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamuru Bilal ende akatangaze kwa watu annahu la yadkhulu aljannata illa nafsun muslima wa anna Allaha yuayidu hadha ad-dina birrajuli alfajir, atangaze kwa watu kwamba hataingia peponi isipokuwa nafsi iliyokuwa Muislamu, iliyokuwa ina imani ya kweli, na kwamba Mwenyezi Mungu anaipa nguvu dini hii kwa mtu aliyekuwa muovu. Yani hata kwa mtu aliyekuwa muovu, basi Mwenyezi Mungu anaipa nguvu dini hii. Kama huyu bwana kapigana vita vikali sana pamoja na Waislamu kuwapiga makafiri, pamoja na kwamba yeye ni mtu muovu, na Mwenyezi Mungu ameipa nguvu dini yake kwa watu waliokuwa waovu kama huyu, lakini pamoja na hayo hatoingia peponi isipokuwa Muislamu wa kweli, nafsi iliyokuwa muslima, iliyokuwa Muislamu wa kweli. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yani amali yote atakayoifanya mtu ambaye kajua inaharibika kwa kosa lake la kujiua, na yeye atakuwa mtu wa motoni, aadhibike humo kama alivyojua milele. Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini narudia tena kwamba hii ni hukumu ya ujumla kwa mwenye kujiua, lakini mtu maalum ambaye alijiua hatuwezi kusema kwa uhakika kwamba huyo anaingia katika tishio hili, kwa sababu yawezekana kama tulivyosema alikuwa hana akili, hakukusudia kunywa sumu au vinginevyo vyote, pengine akili imemruka, pengine alipata wazimu ndio akaonekana kwamba akajiua. Vinginevyo kama kajiua kwa makusudi, basi naam atakuwa katika tishio hili, lakini hatuwezi kuamua kwamba huyu fulani ni katika watu wa motoni. Wallahu aalam.